Yo Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu sana hapa. Leo nina share vitu ambavyo vinaenda kuwasaidia mafundi. Kuna mafundi ambao wanafanya vizuri na hawajajisahau, lakini huwa mtaani tunapishana au tunakutana na mafundi ambaye unakutana na fundi anafanya ufundi wake kwenye level ambazo ni kubwa sana, lakini yule fundi unakuta hana namba ya simu, unakuta kumpata ni kazi. Yani ni changamoto. Yani unamkuta mtu ana uwezo mzuri sana lakini upatikanaji wake ni mgumu, mgumu mno. Yani yeye anafanya kazi leo, hana malengo baada ya miaka 5 kwamba atakuwa wapi au miaka 10 atakuwa wapi. Kuna washikaji wa hivi, sijui kama mmeshakutana nao. So wale mimi naona bado wana nafasi ya kujitengeneza na kuwa bora kabisa, kwa sababu siku hizi kazi za mikono ni kazi ambazo ndio watu wengi wamejiajiri huko. Watu ni mafundi, fundi rangi, mafundi chomelea, mafundi ujenzi, mafundi sofa, yani imradi wewe ni fundi. Leo unataka kusema kitu na wewe. Kuna vitu vichache tu ambavyo unaweza ukaanza navyo na ukaanza kuona utofauti kwenye maisha yako ya ufundi. Na baada ya miaka kadhaa mbele unaweza kuwa mtu mwingine kabisa na kufanya tenda kubwa. Sio kwamba wale wanaofanya tenda kubwa kwamba wana kitu kikubwa sana ambacho wamekushinda wewe, hapana. Ila tu kujitambua kwa mtu na kujitengenezea thamani huwa kunamuongezea thamani kwenye kazi yake. Huwa kunamuongezea thamani kwenye kazi yake. Kitu cha kwanza ambacho natamani kama wewe ni fundi ukifanye, hakikisha una jina ambalo litakuwa ndio jina utalolitangaza kila kukicha kwa kila mtu kuanza kukufahamu. Hakikisha una jina. Ukishapata jina, hakikisha umefungua mitandao ya kijamii, akaunti za mitandao ya kijamii kila kona, kwa sababu anzia YouTube, fungua akaunti ya YouTube, anza kupakia maudhui yako kwenye yale maisha yako ambayo unaishi ukiwa kwenye ufundi wako, labda namna ya kutengeneza sofa ya Noah. Anza kuonesha hatua kwa hatua ukiwa unaelezea kwamba tunatoka stage hii tunaenda stage hii, kutoka stage hii tunaenda stage hii. Lakini pia fungua akaunti za Instagram, TikTok, Facebook na pia uwe active WhatsApp. Kuwa active kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie, hakikisha una simu ambayo ina kamera nzuri kwa ajili ya kuchukua matukio ya kazi zako. Ujue sasa hivi dunia iko pazuri sana. Yaani simu yako ni ofisi yako ukiamua kuifanya iwe ofisi. Na unaweza ukawa unahangaika na watu ambao wamekuzunguka hao wa mtaani na nini, lakini umeacha kundi kubwa la wateja wengi sana ambao ungeweza kuwahudumia. Labda wako Dodoma wanahitaji kazi yako, wako Mwanza wanahitaji kazi yako, lakini kazi yako wanaiona wapi wakati wewe umeamua kuificha, hauionyeshi sehemu yoyote? Wataiona wapi? So dunia imehamia mtandaoni, dunia imehamia kiganjani. Hakikisha vitu unavyovifanya vinaonekana kwa uzuri kabisa. Hiyo ni njia pekee ambayo itaanza kukuongezea thamani. Then baadaye anza kujifunza namna ya kuongea na mteja, anza kujibrand kwenye muonekano. Sio unatokea fundi anatokea kama sijui kama mweu au kitu gani. So ukitokea sehemu mtu anajua kabisa huyu ni fundi, ni professional wa kitu fulani. Unaongea kiprofessional, unaongea kwa nukta, ushanielewa, unaongea vizuri. So ukifanya hivyo vitu ni vitu ambavyo vitakusaidia sana. Hakikisha una jina, hakikisha umefungua akaunti za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa active, hakikisha una simu ya kuchukua matukio. Ikiwezekana nunua hata vile vimaiki vinavyotumika kune simu siku hizi. Anza kuwa unaongelea kitu unachokifanya kila siku. Fanya hivyo hata kwa miezi 3 kwanza, then utakuja kuniambia kwamba unaonaje matokeo. Pambana, sababu baada ya muda fulani biashara nyingi watu watakuwa wanaangalia mtandaoni.
Ili kujua wewe ni bora, watu watafuatilia mtandaoni. Ili kukuita sehemu, watu watafuatilia mtandaoni. Siku hizi biashara sio location. Siku hizi ufundi wako hauhitaji ujibane sehemu. Pambana uonekane duniani. Pambana uonekane duniani. Jibadilishe, patikana muda wote. Wewe unaweza, unaweza sana. So hapa ni Sauti ya Wapambanaji. Sisi pia tunajihusisha na utengenezaji wa matangazo mbalimbali. Matangazo mbalimbali. Lakini pia ukihitaji tukuandalie content kwa ajili ya page yako, tukufungulie page, tukuandalie matangazo, unaweza ukakaribia. Sisi tunawakaribisha wote, lakini unaweza ukajiandalia pia mwenyewe ukiwa na muda. Kama hauna muda, karibu sana Thejinnaz Platform. Ukiwa sehemu yoyote ile Tanzania, sisi tutakuhudumia. Ukiwa sehemu yoyote ile Tanzania, sisi tutakuhudumia. Karibu sana. Ukihitaji mawasiliano yetu, unaweza ukatucheki WhatsApp tu. Namba hii inapatikana WhatsApp tu, ambayo ni 0653 28 38 90. Lakini ukihitaji kutupigia ili tuweze kupiga story, kubadilishana mawili matatu, ushauri na vitu vingine, unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0763 21 12 85. Fanya hivyo, zingatia hayo niliyokuambia, fanya hivyo ili tukue pamoja. Wewe ni mkubwa, wewe ni mshindi na unaweza. Asante.